Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu Waislamu, tukiwa katika Alhamisi ya nne katika masiku matukufu, masiku ya khairi, masiku ya fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ni siku ya 27 asabi wal 20 min shahr Ramadhan ya mwaka huu 1446 Hijria. Somo letu tulikuwa tumeanza tangu Alhamisi ya kwanza ya Ramadhani hii kuzungumzia tauhid, ambayo ndio lengo la Allah tabaraka wa taala kutuma mitume katika ulimwengu huu. Qala Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala tuambia, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika kila umma tumetumiliza mtume, na lengo la mtume kule kutumilizwa katika kila umma anibudu Allah, watu wampekeshe Allah tabaraka wa taala, wamwabudu yeye peke yake, wajitanibu taghut, na wajiepushe na taghut. Na taghut ni kullu man yubadu min dunillah, kila kinachoabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Tukawa tunasoma risala ya moja katika wanachuoni wakubwa, al-Imam al-Mujaddid al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullahu taala, risala yake nafia mufida inayoitwa Al-Qawaidul Arba, misingi minne ya kujua tauhidi ni ipi na shirki ni ipi. Walillahi alhamd, katika siku ya Alhamisi iliyopita tukaweza kukamilisha misingi hiyo minne ambayo imamu huyu ametaja katika risala yake hiyo, na tumai kwamba sote tutakuwa tumepata faida kwa wale waliokuwa pamoja na sisi, na vile vile kuweza kurejelea somo hilo tukiwa tuko majumbani, na vile vile kurejelea katika misikiti wakati mwingine insha Allahu taala. Baada ya hapo sasa, kwa vile leo ni Alhamisi ya mwisho, kwa sababu tuko tarehe 27, leo tunachukua kionjo katika kitabu chengine cha al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab kinachoitwa Kashfu Shubuhat. Kashfu Shubuhat ni kitabu katika vitabu vya huyu mwanachuoni aliyefanya kazi kubwa na kazi yake yaonekaniwa. Hii khairi na nuru kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, basi imepitia kwa mwanachuoni kama huyu al-Imamu Muhammad rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo ana vitabu tofauti tofauti alivyoviandika katika masala ya akida na tauhid. Baada ya kuja katika ulimwengu akapata kuna watu walillahi alhamdu, mambo ya hadithi kuna ulama ulhadithi muhaddithun, mambo ya lugha kuna lughawiyun, mambo ya fiqhi kuna fuqaha, mambo tofauti tofauti, tarehe kuna muarrikhun. Lakini akaona kuna haja katika janibi hii ya akida na janibi ya tauhidi, ingawa ana uwezo wa kuandika fikhi, ana uwezo wa kuandika katika lugha, ana uwezo wa kuandika katika kila nyanja katika fununu za ilmu, lakini yeye akahusisha hasa kuandika katika masala ya aqida. Kwa hivyo miongoni mwa vitabu vyake vizuri ambavyo Waislamu tunatakiwa leo kila wakati tukumbushwe yaliyomo katika vitabu hivyo ni risala, kitabu ambacho ni mutawasit, sio kidogo kama Alqawaidul Arba na Waqidhul Islam na si kikubwa kama vile kitabu Tauhidi, ni katikati, kinaitwa Kashfu Shubhat, yani kuweza kubainisha utata ambao saa nyingine Muislamu atapewa utata kama ule ndani ya tauhidi na akida yake. Anasema Sheikh rahimahullahu taala, Bismillahir Rahmanir Rahim, akaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hivi ndivyo Qur'ani ilivyoanza. Qur'an ukifungua jambo la kwanza Suratul Fatiha utaona Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu Bismillahir Rahmanir Rahim ni jambo kubwa sana ambalo Muislamu akishikamana nalo, lile ambalo ataka kulitekeleza, mara nyingi Allah tabaraka wa taala huweka taufiki na akapata kabuli na jambo likafaulu. Kwa hivyo Qur'an imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam barua zake ambazo alikuwa akiandikia wafalme na viongozi wa dunia alikuwa anaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Muislamu anatakiwa kila mara akifanya jambo la kheri aanze na Bismillahir Rahmanir Rahim, usisahau Muislamu. Kisha akasema i'lamu rahimakallah anna tauhida huwa ifradu llahi subhanahu bil ibada. I'lam, jua na utambue, rahimakallah, Allah kurahamu, kuonyesha kwamba huyu sheikh ni mtu ambaye alikuwa ni mwanachuoni, anapenda kuwaombea watu dua. Kila anayetaka kusoma kitabu, kila anayetaka kufanya jambo la kheri, ikiwa yeye ndiyo aeleza jambo lile, kwanza humuombea rahma, humuombea dua, humtakia maghfira. Kinyume na wale wanaotangaza kwamba huyu mwanachuoni hapendi mambo ya dua na aharamisha dua. La, angalia katika vitabu vyake vyote huanza na ilam, kisha akaomba dua akasema rahimakallah au akasema arshadakallah. Kwa hivyo rahimakallah, Allah kurahamu. Jambo la pili katika hivi ni kwamba kumbe hata mtu ikiwa bado yuko hai waweza kumwambia ni marhum, ingawa hatukuzoea marehemu fulani. Marehemu fulani nani? Yule bwana fulani alipita hapa, marehemu fulani. Kwa sababu sisi tumezoea kuwa marehemu ni mtu aliyefanyaje, aliyekufa. Na mtu ikiwa yuko hai haambiwi rahimakallah, mtu yule anaambiwaje? Anaambiwa hafidhahullah. Lakini mafundisho ya wanazuoni na vile vile mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hata mtu akiwa yuko hai afaa kuambiwa rahimakallah. Ndio ilivyokuja katika mafundisho ya yule ambaye atapiga chafya, atachemua, akifanya basi kusema alhamdulillah, na yule aliyesikia alhamdulillah humwambia nini? Yarhamkallah. Huwa yule bwana hajakufa, lakini huambiwa yarhamkallah. Kwa hivyo shekhe hapa akatuombea rahma, kwa sababu mwenye kupata rahma mara nyingi atafaulu duniani maadamu ana rahma ya Allah, atafaulu katika akhira maadamu yuko katika rahma ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo i'lamu rahimakallah anna tauhida, kumpwekesha Allah, maana yake tauhidi ni nini? Huwa ifradullahi subhanahu bil ibada, ni kumpwekesha Allah aliyetukuka kwa kumwabudu, umwabudu yeye peke yake, vyovyote itakavyokuwa, balaa ya aina yoyote, shida ya aina yoyote, mambo yamefunga, hakuna njia, lakini wewe simama na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Usihangaike kwa sababu huna kazi ukaenda ukashirikisha. Usihangaike ukaingia katika shirki kwa sababu hujapata mtoto. Usihangaike ukaingia katika ushirikina kwa sababu hujaoa. Usihangaike kwa sababu wewe umefutwa kazi, umekosa kazi. La, yatakiwa siku zote usimame na at-tauhid. Na tauhid maana yake ni ifradullah, ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala bil ibada, kwa kumwabudu. Wa huwa dinu rusul, na hii ndiyo dini ya mitume wote, kumpwekesha Allah. Alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadi, hiyo dini ndiyo ambaye Allah tabaraka wa taala amewatuma mitume wake wote kwa waja wake. Hii dini ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Fa awwaluhum, wa kwanza katika mitume wote ni nani? Muislamu akaulizwa, man huwa awwalu rusul, ni mtume gani wa kwanza kabisa katika mitume wote? Jawabu ni Nuhu alayhi salam, sio Adam. Adam ni nabii, sio rasul. Kuna nabii na kuna rasul. Adam ni nabii, lakini mtume wa kwanza ni mtume Nuhu alayhi salam. Kwa Nini Nuh alayhi salam awe ni wa kwanza na kuna mitume wengine kama vile Adam nabii ametangulia? Kwa sababu shirki ilianza wakati wa Nuh alayhi salam. Wakati wa Adam ilikuwa hakuna shirki kwa karne 10. Karne 10 ni miaka mingapi? Miaka 1000. Abdullah ibn Abbas anasema tangu Adam kuumbwa mpaka akamaliza karne 10 ambaye ni miaka 1000, kwa sababu karne ni miaka 100, ilikuwa hakuna shirki kabisa miaka 1000. Baada ya miaka 1000 ndiyo shirki ikaanza wakati wa Nuh alayhi salam. Sasa wa kwanza kupambana, jameni, acheni ushirikina, wacheni kuabudu masanamu, wacheni kuomba vitu vingine kinyume na Allah. Sio Adam, ni Nuhu alayhi salam. Ndiyo Nuhu akaambiwa kwamba ni awwalu rusul, ndiyo rasul wa kwanza, mtume wa kwanza. Arsalahu Allah ila qaumihi, Allah tabaraka wa taala alimtuma Nuhu kwa watu wake. Lamma ghalau fi salihin, wakati wale watu walivyopita wakavuka mipaka kuwatukuza watu wema. Subhanallah, angalia wale walikuwa wanawatukuza watu wema. Leo katika dunia ya leo, yani shirki imekuwa ni mbaya zaidi ya fadhali ya Nuhu ile, kwa sababu katika upande huu leo mtu anamtukuza mtu mganga, si Muislamu, haswali, hatawadhi, hafanyi lolote, anamtukuza. Na wakati wa Nuhu hao walioanza ushirikina walikuwa wawatukuza watu ambao walikuwa ni watu wema. Watu wema hawa walikuwa ni watano. Wa kwanza anaitwa Wadda, wa pili anaitwa Suwaa, wa tatu aitwa Yaghutha, wa nne aitwa Yauqa, wa tano aitwa Nasra. Haya ni majina ya watu wema sana, yametajwa katika suratu Nuh. Wa kwanza Wadda, wa pili Suwaa, wa tatu Yaghutha, wa nne Yauqa, wa tano Nasra. Walikuwa ni watu wema, mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa watu walipokufa, na walikuwa ni watu wema, wale wazee waliokuwepo wakati huo, kama wazee wa Bakarani leo wenye kusimamia msikiti, wakasema jamani, vizazi vitakavyokuja ikiwa havikuwaona watu kama hawa, hawatajua vipi watu hawa walikuwa ni watukufu na hawatojua ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. So what, tufanye nini sasa? Wale wazee wakawambia, tutengeze picha, masanamu matano tuyachonge, na kila sanamu tulipe jina la mmoja katika watu hawa. Kwa hivyo wakatengeneza sanamu la kwanza kwa sura ya mtu yule ambaye anaitwa Wadda. Ukija ukiangalia utadhani ni Wadda mwenyewe. Mzee Wadda alikuwa ni mtu mwema sana anayempenda Allah tabaraka wa taala. Watatengeneza sanamu la pili ili wakaliita Suwaa, ukimwangalia kama mzee Suwaa kabisa. La tatu Yauqa, la nne Nasra, mpaka la tano. Wakatengeneza masanamu yanayofanana sura zao na wale watu. Sasa hawakuabudiwa wakati ule, kwa sababu wale waliosema yale masanamu yatengezwe, wao walikuwa wakijua hawa si miungu, walikuwa ni watu wema, lakini tumeweka sura zao hizi ili watu wakiwaona wakumbuke mema walioyafanya, wawaige katika mema yale. Kwa hivyo ile generation ikafa, ikaja generation nyingine ikaanza matata. Generation ya tatu ilipokuja ikaanza sasa kuabudu watu hawa na masanamu haya kwamba ndiyo miungu, wakasahau yani wale walikuwa wameweka hizi picha kukumbusha peke yake. Hili latufundisha kwamba Muislamu atakiwa awe na tahadhari sana. Jambo lolote unaloliweka katika familia, katika mtaa, katika mji, isije baadaye lile jambo likawa ni upotofu, kwa sababu wewe utaelewa, mimi nitaelewa, watu wengine wataelewa. Je, watakaokuja baadaye, watakayekuja baadaye itakuwaje? Kwa hivyo madhambi yote yenye kushirikisha masanamu tangu wakati huo mpaka leo yanawaendea wale ambao wameanzisha mambo haya kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, atakayeanzisha jambo ovu atapata madhambi ya kuanzisha, Na ataandikiwa madhambi ya kila atakayefanya jambo lile, hata kama ni miaka mingapi. Kwa hivyo mtume wa kwanza ni Mtume Nuhu alayhi salam, na yeye ndiye alianza kupambana na ushirikina. Wa akhiru rusul, na mwisho wa mitume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Nuhu ni wa kwanza na wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa alladhi kassara suwara haulai salihin, Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye aliyekuja kuvunja sura na masanamu ya hao watu wema. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, ilikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Amru ibn Luhai al-Khuzai. Amru ibn Luhai al-Khuzai alikuwa ni mtu wa Yaman na ana historia ya haya masanamu tangu wakati wa Nuh. Kwa hivyo akatafuta haya masanamu yako wapi, yako wapi, akaenda akatafuta mtu wa kuchonga masanamu kama hayo. Yeye akaleta yale masanamu akayaweka katika msikiti mtukufu wa Makka. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukaribia kutumilizwa, hajatumilizwa, masanamu yakaingia katika Alkaaba. Aliyeleta anaitwaje? Anaitwa Amru ibn Luhai al-Khuzai, ndiyo aliyeweka masanamu na akabadilisha dini ya Ibrahim katika mji wa Makka. Kwa hivyo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotumilizwa mwezi wa Ramadhani kama huu tarehe 20, akaingia katika ule msikiti na jeshi kubwa kutoka Madina, akayavunja vunja yale masanamu. Kul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuka, kavunja vunja yale masanamu. Anasema mwanachuoni alimamu Muhammad rahimahullah, arsalahu Allahu ila unasin, Allah alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu yataabaduna, watu walikuwa wakifanya ibada. Sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akija watu hawafanyi ibada, watu wafanya ibada, lakini ibada ya upotofu. Wayahujuna, na watu wanafanya hija. Wayatasaddaquna, na watu wanatoa sadaka. Wayadhkuruna Allaha kathira, na walikuwa wamtaja Allah kwa wingi, sio kwa walikuwa hawamtaji Allah katika mji wa Maka. Yadhkuruna Allaha tena kathira, mtaja Allah kwa wingi. Walakinnahum yajaluna ba'dha almakhluqina wasaita bainahum wa baina Allah. Lakini shida ni moja sasa, walikuwa wanajalia baadhi ya viumbe vinakuwa baina yao ni wasta, kati yao na kati ya Allah tabaraka wa taala. Yani wanajua kwamba Allah yuko, lakini wanaweka viumbe fulani na watu fulani na makaburi fulani, kwamba hawa ndio atakayemwambia Allah. Sisi hatuna ucha Mungu, sisi hatuna sura, sisi hatuna uwezo kumwambia Mungu akakubali. Kwa hivyo wakaweka vitu vingine katikati, kama leo baadhi ya Waislamu wanavyofanya hivyo. Ukimuuliza waenda kwa mganga, kwani mganga kusaidia? Asema mimi najua mganga hasaidii, lakini ni sababu Mungu kunisaidia. Kwani wewe waenda kaburini, hili kaburi litakusaidia nini? Aha, kaburi halisaidii, lakini huyu alikuwa mja mwema bwana, mujarrab mujarrab mujarrab. Ukigaagaa katika hili kaburi mujarrab, mambo yako 100%. Kwa hivyo anakwenda pale kaburini, anagaagaa, anachukua mchanga, koroga ndani ya chai, ukidhani ni kahawa, kumbe ni kahawa, vile vile kuna na mchanga wa kaburi. Kama kaburi lilioko wapi? Mackinnon Road. Mtu sijui alizikwa kama ni India au ni wapi, alafu akachukua mchanga wakaja wakaweka Mackinnon Road, ukajengwa kaburi, mtu hakuzikwa pale. Miaka mitatu minne iliyopita, na mwingine akaona lile kaburi watu wanakuja wanaweka senti, wanaweka chakula, mikate, nyama, mbuzi mzima. Kuna mwingine bwana akaona lile kaburi mbona liko mbali na barabara, na yeye akajenga msikiti kama ule, na yeye akaweka na kaburi lake. Sasa watu wakija na magari wenye mambo yale kuja katika hili kaburi la juzi la miaka miwili mitatu, wakaliona limepambwa, laonekana zuri mno kuliko lile lililokule. Mara kesi imekwenda mpaka kotini, huyu bwana kwa nini ajenge hapa na achukue yani muundo style ya msikiti wangu na kaburi langu, kwa nini?
Yule bwana akasema, wewe hakuna kaburi na mimi sina kaburi, tusiingiliane. Basi ugomvi, uhasama. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa pili alijua faida gani anaipata yule wa kwanza. Hapa Makina Road, jamaa, shirki iko au hakuna? Shirki ipo. Mtu asikwambie shirki ilimalizika. Wallahi shirki iko. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna shirki sasa hivi zilikuwa hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna shirki kama hizo. Mithlu madha? Shirku ibadati alfuruj, uchi kuabudiwa, uchi waabudiwa hawaabudiwi. Watu wengine huabudu uchi. Wakati wa Mtume wapi kumerekodiwa kukanakiliwa kwamba watu waliabudu farji na furuji? Hakuna. Lakini zama hizi subhanallah, shirki zimezidi, zimezidi, zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa watu wanafanya ibada, wanakwenda katika Alkaaba ya Hujjun, wayatasaddaqun wayadhkuruna Allaha kathira walakinnahum yajaluna ba'dha almakhluqin wasaita bainahum wa baina Allahi ta'ala wayakuluna, wakiuliza kwa nini nyinyi hamwabudu Allah tabaraka wa taala mubashara direct, wanasema nuridu minhum taqarruba ila Allah, sisi twajua haya makaburi hayasaidii, mizimu haisaidii, lakini twataka tuwe karibu na Allah. Wajua hawa watu walikuwa ni watu wema, hawa walikuwa ni watu wa kisawasawa, ni mawalii. Kwa hivyo tukiwa katika makaburi yao pale tukinyenyekea, tutakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Wanuridu shafaatahum inda, na pia watatuombea sisi. Tukiomba tunaona hatutokubaliwa, lakini hawa watatuombea. Mithlu man, mfano kina nani? Asema Imam almalaika. Kuna watu wameweka malaika, hawamuombi Allah mpaka wapitie kwa malaika, malaika wawapelekee. Wa Isa, wengine wanaabudu Isa ibn Maryam manaswara. Wa Maryam, na wengine wanamwabudu Maryam mwenyewe, Roman Catholic. Wa unas ghairuhum, na kuna wengine wasiokuwa hawa minaswalihina, katika wema, kama vile kuabudu Uzair, Mayahudi wakaabudu Uzair. Asema Imamu Muhammad rahimahullahu taala, fabatha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndipo Allah tabaraka wa taala akamtumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 40, yujaddidu lahum dina Ibrahima, dina abihim Ibrahim alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kuleta upya dini ya babu yao Ibrahim, kwa sababu Ibrahim aliishi katika miji miwili. Ibrahim aliishi katika mji wa Makka na akaishi katika mji wa gani tena? Akaishi Palestine. Mke mmoja yuko Makka, mke mwingine yuko Palestine. Waonaje hivyo? Kuna mwingine akwambia mwanamume wa kisawasawa ukitaka wake wengi waweke chumba kimoja waishi hapo hapo. Aliyokuambia nani? Subhanallah. Mtume Ibrahim, Hajra mkewe yuko Makka, mamake Ismail. Kule Sham, Palestine na Damascus pia kule kuna mke mwingine ambaye anaitwa Sara. Kwa hivyo Ibrahim alikuwa akijulikana katika mji wa Makka na hususan kwa kuonekaniwa nyumba ya Al-Kaaba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuileta tena upya ile dini ya Ibrahim ambayo imesahaulika. Wayukhbiruhum, na kuwapa habari, anna hadha at-taqarruba wal-i'tiqada mahdhu haqqillah, kwamba huku kujikurubisha kwa hivi vitu ndio viwapeleke kwa Allah, na itikadi imani hii kwamba hivi vitu vinawasaidia ili Allah watekelezee mambo yao. Hivi vitu ni mahdhu haqqillah, ni uhalisia wa haki ya Allah tabaraka wa taala. Haki ya Allah ni kuabudiwa yeye peke yake, asifanyiwe mwingine ibada. La yasluhu minhu shay'un lighairi, hakuna chochote kinachofaa katika ibada kufanyia asiyekuwa Allah. La limalakin muqarrab wala linabiyin mursal, si kwa malaika ambaye yuko karibu na Allah, Jibril na Mikail na wengineyo, wasiabudiwe kwa ibada yoyote malaika. Wala linabiyin mursal, wala mtume yoyote aliyetumwa na Allah tabaraka wa taala hafai kufanyiwa ibada. Fadlan an ghairihima, achilia mbali ambao si malaika, ambao si manabii, ambao leo watu wanawaabudu. Kwa hivyo jamaa, Ni makosa, kuabudu malaika ni makosa, kuabudu mtume na mtume yeyote akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kuapa kwa mtume, akia Mungu wallahi war rasul, akia Mungu na mtume, la, hadha shirk. Man kana halifan falyahlif billah, anayetaka kuapa ape kwa nani? Ape kwa Allah tabaraka wa taala, asiape kwa mtume yeyote. Wa illa, na kama si haya maelezo ambayo tumeyasikia hivi sasa, fahaulai almushrikuna yashhaduna anna Allaha huwa alkhaliq wahdahu la sharika la. Hawa washirikina ambao mtume aliwapiga vita walikuwa yashhaduna, wanashuhudia anna Allaha huwa alkhaliq, kwamba Allah ndiyo mwenye kuumba, wahdahu, yeye peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wake. Kwa hivyo leo Waislamu wengi huwa tuna hili. Kwanza ukimwambia mtu mushrika akwambia la, mimi najua Allah ndiyo mwenye kuniumba, ameniumba mimi, ameumba wazazi wangu, na ndiye anayeleta riziki, na ndiye anayepeleka mambo yote katika mbingu saba, na ndiye anayepeleka mambo yote katika ardhi, hakuna linalofanyika isipokuwa yeye. Hilo halitoshi kwamba mtu ashakuwa Muislamu, halitoshi kabisa. Bado mtu huyo ni kafir billah, amemkufuru Allah tabaraka wa taala, mpaka aseme kuanzia leo chochote mimi nitamtegemea Allah, nikiabudu nitamwabudu Allah, nataka kazi Allah, taka mtoto Allah, siendi mahala pengine. Hapo ndiye atakuwa shakuwa Muislamu. Lakini kusema kwani usikia mimi naabudu sanamu, mimi siabudu sanamu. Aliyekwambia kuabudu sanamu ndio shiriki peke yake nani? Kuabudu sanamu sio kuwa ndio shiriki peke yake, hiyo ni juz'un, ni kifungu tu katika vifungu vingi vya shirki, kwa sababu wale washirikina waliokuwa wakati wa Mtume ambayo tuwasikia ni makafiri wa Maka, walikuwa wakisema kwamba Allah huwal khaliq wahdahu la sharika la, yeye ndiye aliyeumba peke yake hana mshirika, wa annahu la yarzuqu illa huwa, na hakuna mwingine anayeruzuku isipokuwa ni Allah, wala yuhyi wala yumitu illa huwa, hakuna anayeleta uhai, hakuna anayefisha isipokuwa ni Allah, wala yudabbiru al-amra illa huwa, hakuna anayeendesha mambo mbinguni na ardhini isipokuwa ni Allah, wa anna jamia samawati wa man fihinna, na mbingu zote saba na yaliyomo ndani ya mbingu hizo, wal aradhina saba, na ardhi saba, wa man fihinna, na vilivyomo katika ardhi saba, kulluhum abidu, vyote, kulluhum abidu, vyote ni waja wa Allah, ni waja wa Allah, wa tahta tasarrufihi wa qahri, na vyote hivi viko chini ya utendakazi wa Allah tabaraka wa taala na nguvu zake. Watu wote wanajua hivyo, sio kuwa hawajui hivyo. Jamaa, hili somo lataka makini sana. Ukija kuchunguza leo Waislamu wengi, kama Uislamu ndiyo hivyo wangefahamu Abu Lahab na Abu Jahal, Abu Lahab angesema ashhadu an la ilaha illa Allah, na Abu Lahab pia angesema ashhadu an la ilaha, na makafiri wote waliompinga Mtume wangesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wangesema la ilaha illa Allah. Lakini wale walikuwa wakijua ni nini maana la ilaha illa Allah. Sisi wengi hatujui ni nini maana la ilaha illa Allah. Ingelikuwa Abu Lahab na Abu Jahal wajua kama sisi, basi hawangepigwa vita tena, ndio wangelikuwa ni masahaba wakubwa sana, iyadhan billah, subhanallah. Kwa nini? Kumbe waweza kuwa wewe wasema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini ukipatwa na jambo waenda kwa mganga kidogo. Kumbe waweza kuwa wasema la ilaha illa Allah waswali, lakini ukitaka kuoa waenda kuangalia. Kumbe wasema la ilaha illa Allah, lakini ukijenga nyumba wachinja mbuzi ili ile nyumba isiingie mkosi yoyote. Kumbe wasema la ilaha illa Allah, waswali Ijumaa, wafunga Ramadhani, lakini ukinunua matatu kutoka Dubai waichinjia ifanyia shirki. Kumbe waja kuswali, lakini mtoto wake akiumwa unamfunga kitu katika kiuno na mikono katika shirki. Kama ni hivyo basi, hata Abu Jahal pia angeingia katika hii dini, hata Abu Lahab pia ameingia. Lakini wale walikuwa wakijua ukishasema la ilaha illa Allah unaacha kila kitu. Walipofahamu hivyo, Ndio akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii dini hatuiwezi. Ajala al-alihata ilahan wahida, hivi Muhammad afanya miungu wengi awekwe katika Mungu mmoja? Inna hadha la shay'un ujab, jambo hili ni la ajabu sana, hatuwezi sisi. Kwa hivyo wale walifahamu, waleo hawafahamu. Wanajua ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, vaa kanzu yako nzuri, kitambara kizuri na kofia, njoo uswali msikitini, Ijumaa njoo, Ramadhani ukifunga, Eid, Allahu akbar, Muislamu tosha. Wanadhani hivyo, sivyo? Uislamu ni kitu chengine kabisa, ndugu zangu Waislamu. Uislamu ni kuachana na kila kitu, usitegemee chochote, ndio utakuwa wewe ushakuwa Muislamu. Kwa hivyo namna Waislamu wengi leo walivyo ni vile vile walivyokuwa wale wengine. Hatuwakufurishi, lakini twasema sifa zao ni sifa zile zile. Wallahu hasibuhum, Allah ndio mwenye kuwahesabu zaidi. Sheikh anamaliza akisema fa idha aradta dalila ala anna haulai almushrikin, ukitaka dalili ni kupe ushahidi katika Qur'ani kwamba hao washirikina alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambao mtume amewapiga vita katika bara Arabu, yashhaduna bihadha, walikuwa wanakubali Mungu ndio mwenye kuumba, Mungu ndio mwenye riziki, kama leo Waislamu wengi wanavyofanya. Qauluhu ta'ala, soma aya zilizoko katika Suratul Mu'minun, qul man yarzuqukum minas samai wal ardh. Mtume waulize, yanamwambia mtume awaulize ili mtume iwe ni hoja na sisi tujue. Waulize alafu utasikia watajibu nini. Hawataki kumwabudu Mungu, sio wala kumpwekesha Allah peke yake, lakini waulize man yarzuqukum minas samai wal ardh, nani anayewaruzuku kutoka mbinguni akawaletea mvua na ardhi akaotesha mimea. Amman yamliku sam'a wal absara, ni nani anayemiliki masikio na kuona. Waman yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah, watakwambia ni Allah. Mbona hamwabudu basi? Peke yake hatoshi. Kila ukiwauliza nani afanya hivi, ni Allah. Mbona hamwabudu? Itakuwaje peke yake hatoshi? Kwa hivyo wote walikuwa wakisema Allah ndiyo mwenye kufanya, Allah ndiyo mwenye kufanya, na hili jambo halikuwaingiza katika Uislamu. Asema rahimahullah, fa idha tahakkakta annahum muqiruna bihadha, ukishahakikisha kwamba walikuwa wakisema Allah ndio wenye kufanya mambo, wa annahu lam yudkhiluhum fi tauhid, na jambo hilo halikuwaingiza katika tauhidi alladhi daahum ilayhi rasulullah, tauhid ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalingania. Wa arafta, na ukajua wewe Muislamu, anna tauhid alladhi jahaduhu, tauhidi walioipinga, huwa tauhidul ibada, ni tauhid ambayo yaitwa tauhidul ibada. Tauhidul ibada jina lingine huitwa tauhidu al-uluhiyya. Kwa hivyo walikubali tauhidi moja. Tauhidi gani? Allah ndiyo huumba bwana, Allah ndiyo namna hiyo, yani subhanallah, wakakubali. Kinyume na sisi leo, kuna mtu ambiwa umeamkaje yule mgonjwa? Sema yule mgonjwa Allah yuwasaidia, Allah yuwasaidia, yuwasaidia. Ina maana kuna mwingine afanya mambo alafu Allah asakusaidia kidogo pale palipobakia. Msemo mbaya huo ambao Muislamu atakajiepusha nao. Allah huwasaidia, Allah husaidia, Mungu huwasaidia. Usiseme maneno hayo. Mungu ndio afanya kila kitu, sio kwamba yuwafanya nini, yuwasaidia. Kwa hivyo hao walikuwa wakikubali haya mambo yote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiga vita kwa sababu wao hawajampwekesha Allah tabaraka wa taala kabisa, bado anana vitu vitu anakimbilia. Ndugu zangu Waislamu, hakika tauhid sio kusema Allah yupo bwana, Allah ndiyo atatuletea mvua ilikuwa imepotea, Allah ndiyo atatupa riziki siku ya sikukuu tutafurahi. Bado hujakuwa Muislamu mwenechu chembelecho jamaa, mpaka kwanza wewe mwenyewe huyo Allah wampwekesha.
Wamtegemea au kuna na vitu vingine wategemea tegemea? Na mtu akishajua hili, mambo mengine yatakuwa ni sahali. Hata swala itakuwa kwake swala ni sahali. Leo swala ni ngumu kwa sababu hatujasimamisha hili. Allahu akbar, Allahu akbar, tauhid. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, bado uko ofisini, we wapiga muhuri na watia saini. Kwa hivyo saini na muhuri ni bora na ni kubwa kuliko Allahu akbar msikitini. Allahu akbar, Allahu akbar, we bado uko katika biashara. Biashara ni bora kuliko Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, we bado uko na bodaboda, uko na tuktuk. Tuktuk na bodaboda ni bora kuliko Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, we bado umekaa, bado unasaga, unakula miraa. Nini? Kwa sababu ile tauhidi haijaingia. Wallahi tauhidi ikiingia, Allahu akbar, mtu hushtuka. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'min ni yule ambaye Allah akitajwa, bas moyo wake unaingia hofu, anaogopa, anajua kwamba ametajwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu, ni kwamba tukisimamisha tauhid na wake zetu tukiwafundisha tauhid, hijabu itakuwa ni rahisi. Lakini ukimwambia vaa hijabu jalbab, lakini hajui kwa nini avaa jalbab, atakwambia mimi na wale wengine wanaojifunga mpaka ninja na manikabu tofauti gani? Kwanza wale ndio mashaitani haswa, kwa sababu yeye adhani lile vazi ndiyo makusudio. Lile vazi ni kufata amri ya Allah ambayo unampekesha. Ndio Luqman alipoanza kuhusia mwanawe katika Qur'ani, suratu Luqman, alianza kwanza na tauhid, kisha kuwafanyia wazazi wema, kisha kusimamisha sala, kisha kukataza munkar na kuamrisha mema, kisha akhlaq, usitembee na maringo katika ardhi. Lakini kwanza ametanguliza nini? Ametanguliza tauhid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhu ya bunayya la tushrik billah, kwanza. Kisha baadaye ndiye akamwambia ya bunayya, mwanangu, akimis sala, simamisha swala. Hakuanza simamisha swala na mtoto bado ni mshirikina, hiyo swala hangesimamisha. Hakuanza kumwambia waamuru bil ma'ruf wa anha anil munkar na mtoto hajui tauhid, hatuamrisha mema, hatokataza maovu. Hakumwambia wala tamshi fil ardi marha, usitembee katika ardhi na maringo, na hajui tauhid. Kwanza alitanguliza tauhid. Baada ya tauhid sasa inakuja swala. Baada ya swala ndiyo mengine yanakuja, kama ilivyo katika arkanul Islam al-khamsa. Kwanza shahadatani, shahada mbili, kisha iqamu salah, kisha baadaye haya mengine yanakuwa ni rahisi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye ndiyo ujumbe aliyokuja nao, kwanza kusimamisha tauhid na kuepukamana na ushirikina. Ndugu zangu, ukiepuka shirki ndio utakuwa ni mwenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, tunataka tumalizie mahala alafu tusimame hapo mpaka siku nyingine inshallah. Sheikh anasema wa hadha tauhid, tauhidi hii huwa maana kaulika la ilaha illa Allah, ndiyo kauli yako pale unaposema la ilaha illa Allah, ndiyo tauhid. Fa innal ilaha indahum, Mungu kwa wasiokuwa watu wa tauhid, huwa alladhi yuksadu li ajli hadhihi al-umur, ndiye anayekusudiwa kwa mambo fulani fulani, mambo ya kutafuta haja. Lakini wanakusudia nani? Sawaan kana malakan, bora malaika anaweza wanaweza kumwabudu malaika, au nabiyan au waliyan, au wanaabudu nabii au wali, au shajaratan wanaabudu mti, au qabran wanaabudu kaburi, au jiniyan au wanaabudu majini. Lam yuridu anna alilaha huwa alkhaliq, wale wanaabudu vitu hivi hawasemi kwamba anna alilaha, kwamba vitu hivi ndivyo vilivyoumba, arrazik ndivyo vinavyoruzuku, almudabbir ndio venye kutekeleza mambo, hata hawasemi hivyo. Fa innahum ya'lamun, wenye kuabudu vitu hivi wanajua anna dhalika lillahi wahda, mwenye kuumba na kuruzuku na kupeleka mambo ni Allah peke yake, kama ilivyotangulia. Lakini kwa nini wanaviabudu?
Wanaviabudu kwa sababu wanataka kwamba hivi vitu viwaweke karibu na Allah tabaraka wa taala, kwamba vitu hivi vitawatakia maombi na shafaa kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha asema faatahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajilia na tauhid, yaduuhum ila kalimati tauhid wa hiya la ilaha illa Allah, akiwaita katika kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, la mujarrada lafdhiha, sio kutamka tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ndio wewe ushaisimamisha la ilaha illa Allah. La, Kasuku pia aweza kusema la ilaha illa Allah, na watu leo wanatumia la ilaha illa Allah makosa. Leo sisi tumekaa hapa msikitini, tukimaliza tukienda nyumbani, ukikaribia karibu na nyumba yako usikie la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad. Mke wangu ankufa. Aliyekwambia la ilaha illa Allah ni yakufa nani? Wale waliweka hayo maneno sasa wataulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa nini mambo hayo, kwamba mtu ashakufa la ilaha illa Allah. Aliyesema hivyo ni nani? La ilaha illa Allah haikuja bwana, mtu ashakufa yuko pale kitandani afungwa macho, basi ndio tulete la ilaha illa Allah. Hiyo haikuja namna hiyo, na huwa hatujui maana la ilaha illa Allah ni nini. Sasa Imamu Muhammad asema wal kufaru juhalu, makafiri majahili wajinga, ajabu yaalamuna anna murada nabii sallallahu alaihi wasallam bihadhihi alkalima, wanajua kuwa makusudia mtume kwa neno hili la ilaha illa Allah huwa ifradullahi taala, ni kumpwekesha Allah kwa kumkusudia kila kitu, bitaalluqi bihi, na kushikamana na Allah, walkufru bima yu'badu min dunillah, na wanajua ni kuacha chochote chenye kuabudiwa kinyume na Allah, walbaraatu minhu, na wajiweke mbali na vitu vingine. Fa innahu lamma qala lahum, basi pale mtume alipowaambia qulu la ilaha illa Allah, jamaa semeni la ilaha illa Allah, walikataa kwa sababu walikuwa wakijua hili neno ni hatari, umekataa kila kitu, wakakataa. Qalu, wakasema ajala alalihata ilahan wahida, hivi Muhammad miungu 360 na aseme Mungu mmoja iwatosha? Inna hadha la shay'un ujab, jambo hili la ajabu kabisa, kwa sababu alikuwa akijua la ilaha illa Allah maana yake ni kuacha kila kitu. Umma huu sasa, wakati huu tulionao, umma huu karibu na kiyama, mtu akaambiwa la ilaha illa Allah, hujisema la ilaha illa Allah, wajua maana yake? Wengi wangejua maana yake wangeachana na hii la ilaha illa Allah, hatutoweza. Lakini kwa sababu hawajui maana yake, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Wengine huimba la ilaha illa Allah, la ilaha, lakini mwajua la ilaha illa Allah. Wale walikuwa ni makafiri, ni majuhali, lakini walijua la ilaha illa Allah, wakasema Muhammad, hatutoweza la ilaha illa Allah, wakabakia katika ukafiri. Fa idha arafta, ukishajua anna juhala alkufara yaarifuna dhalika, wale makafiri tena wajinga wa mwisho walikuwa wakilijua hilo wakaogopa, hatutoweza. Fala ajabu, basi staajabu pamoja na mimi, mimman yadda lislama, mtu anadai kuwa ni Muislamu, wa huwa la yaarifu min tafsiri hadhihi alkalima, hajui tafsiri ya la ilaha illa Allah, ma arafahu juhalu lkufar, tafsiri ambayo majahili wainga makafiri walijua. Huyu anayedai Uislamu hajui. Na ukimwambia Uislamu wako ushafutwa ushatanguka, kwambia achana na mimi bwana, nyinyi mmezidi bwana, kila mmoja kafiri, kila mmoja mshirikina bwana, namna gani bwana, tutakutusilimisha bwana, usitusilimishe bwana, sisi mababu na majadi na majadi, sisi Waislamu. Anakataa kataa kabisa. Lakini la ilaha illa Allah nini maana yake? Hajui nini maana yake. Wale wa kwanza walijua maana ya la ilaha illa Allah, bali yadhunnu anna dhalika huwa talaffudhu bihurufiha, anadhania la ilaha illa Allah ni kutamka herufi zake la ilaha illa Allah. Herufi za la ilaha illa Allah ni ngapi? 12. La ilaha illa Allah, ukihesabu herufi ni ngapi? 12.
Muhammadun Rasulullah. Ukihesabu Muhammad Rasulullah vile vile 12, 10, masaa ya mchana 12, masaa ya usiku 12, miezi katika mwaka inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, 12 12. Kwa hivyo mtu afikiria kwamba ukisema la ilaha illa Allah tosha, la, haitoshi kabisa. Husema talaffudhu bihurufiha min ghairi itikadi alqalbi li shay'in min almaani, na moyo wako hauna itikadi yoyote na maana ya la ilaha illa Allah, hiyo haitoshi. Ni lazima tujue la ilaha illa Allah ina masharti, la ilaha illa Allah ina nguzo. Nguzo za la ilaha illa Allah ni ngapi? Haya jamaa, Sheikh tusaidie, nguzo za la ilaha illa Allah ni ngapi? Tano. Haya, mengine subhanallah. Nguzo za la ilaha illa Allah ni ngapi ustadh? Subhanallah. Ushaona, tauhidi ni somo muhimu sana na ni rahisi, lakini likiwekwa mbali tutaishi tu. Lakini la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Alhabib, ithnani, rukunani kabisa kabisa. Sasa usipojua nguzo za la ilaha illa Allah, utajua masharti yake, utajua maana yake. La ilaha illa Allah ina nguzo mbili, usipate shida. Nguzo ya kwanza la ilaha, nguzo ya pili illa Allah. Ushamaliza. Si vizuri Muislamu kwamba hajui nguzo za la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah nguzo zake ni ngapi? Mbili. Nguzo ya kwanza la ilaha, nguzo ya pili illa Allah. Ikianguka nguzo yoyote moja, bas la ilaha illa Allah haina maana. Sasa lakini hutangulia la ilaha, kisha ndio ikaja nini? Illa Allah. Hakuna pasaye kuabudiwa kabisa, alafu ndio uje illa Allah. Sisi shida yetu twatangulia na illa Allah, twamwabudu Allah, lakini huku nyuma tumeangusha la ilaha. Sasa itakwenda iye kwanza la ilaha, kisha ndio illa Allah. Nguzo mbili za la ilaha illa Allah, masharti yake ni masharti manane. Mpaka la ilaha illa Allah isimame, masharti mangapi? Masharti manane. Ndugu zangu Waislamu, tukianza saa hii itakuwa tena darasa mengine, lakini miongoni mwa masharti ni alilmu, ujue ni nini maana ya la ilaha illa Allah, nini maana yake. Sio la ilaha illa Allah na maana yake hujui ni nini. Alilmu. Jambo lingine asidqu, uwe ni mkweli na la ilaha illa Allah. Kila mmoja jiulize, mimi ni mkweli kweli na la ilaha illa, ni mkweli au shaliki shaliki tu chembelecho? Jamaa, ni mkweli na la ilaha illa Allah, mimi ni mkweli. Subhanallah. Sharti lingine aliyaqin, uwe na yakini, usiwe na shaka eti kuna chochote chaweza kukusaidia kinyume na Allah. Uwe na yakini Allah, tunayo yakini sisi. Mbona saa nyingine huhangaika hangaika, mbona saa nyingine huenda mbange mbange. Alyaqin. Sharti jingine almahabba, uipende la ilaha illa Allah, uipende kwa dhati ya moyo wako. Umepatwa na shida, shida kubwa, watu wote wakwambia itakuwaje itakuwaje, mtu akwambia sema la ilaha illa Allah, penda la useme la ilaha, useme bwana niache na la ilaha, umpatwa niliyopatwa na mimi bwana, wewe hujaipenda la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ukiipenda hata ukiwa kwa shida, tataladhadhu bihadhihi almushkila, wasikia raha wewe, uko kwa tabu wasikia raha, hata hulalamiki. Ndio wanazuoni kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanafungwa ndani ya jela, lakini wamefungwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Yataladhadhuna bilhabs wasujun, wana ladha, wanaenjoy kwamba wamefungwa na wanaenjoy kwamba wanateswa. Kina Bilal, Bilal alikuwa akiteswa kwa ajili ya nini? Bilal alikuwa akiteswa kwa ajili ya la ilaha, sio kwa ajili ya swala jamaa, ingawa swala ni muhimu, sio kwa ajili ya zaka, ingawa zaka ni muhimu, si kwa ajili ya hija, wala si kwamba aliteswa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kweli wewe ungekubali uteswe kwa ajili ya la ilaha illa Allah? Na wadhani kwamba Bilali ile la ilaha illa Allah kusema mdomoni la ilaha illa Allah ndiye ateswa.
Kwa sababu wale walikuwa washajua huyu ametangaza hatari, sasa hataki kila kitu, ataka Allah tabaraka wa taala peke yake. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ni jambo zito sana. Nachukua fursa hii kwa siku hii ya 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza kwa wazee wetu ambao sasa alhamdulillah washavuka 60, washavuka 60. Sasa wamekurubia ule umri aliyekufa nao Mtume. Sasa Mtume alikufa na umri gani? 63. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, mwanachuoni Chief Kadhi aliyekuwa hapa siku nyingine, aliuliza, Shekhe, umri wako nini? Akacheka sema, bwana mimi sina adabu bwana, nimepita bwana, nimepita Mtume, sina adabu mimi. Alikuwa ashapita miaka 63. Sema sina adabu mimi, nampita Mtume. Ikiwa Mtume amekufa na 63, na wewe kama bado ni bado kidogo sana, na mwingine ushapita 63, shikamana na tauhid kivyo vyote. Mzee uliofika 60, ujue unakokwenda ni karibu sana, ingawa mdogo aweza kutangulia, lakini na wewe kufika hapo basi jua unakokwenda ni karibu sana. Achana na ushirikina, jambo lolote ambalo la kupa shida na wewe unategemea, kuanzia sasa weka azma, Ramadhani hii Allah akujalie uachane nalo, kama ataka usalama na Allah, usijitafutie bala. Vijana nao ambao hawajafikisha hata miaka 60, wengine 20 na wengine 30 na wengine 10 na, shikamaneni na tauhidi. Tauhidi ilinusuriwa na vijana. Mkisikia asharatul mubashirina bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo, muudhamuhum, majority walikuwa ni vijana, wazee ni kidogo sana, walikuwa ni vijana wale, ndio waliosimama na tauhidi. Kwa hivyo simameni na tauhidi vijana. Sikia kijana, nyumbani twajua kuna mambo, kila ukifanya hivi mara mzee, kila ukifanya hivi mara mama, lakini uheshimu mzee, muheshimu mama, wazazi wawili, heshima kama kawaida. Wakikuamrisha mambo sio wajua ni shirki, achana nao, waambie la la ilaha illa Allah. Vijana, grupu zozote na timu za mpira leo, timu za mpira leo hazichezi mpaka ushirikina. Waende kwa waganga, wengine watoboe paka macho, watoe macho, eti ndio goalkeeper siku ile wa timu ile ya pili, hataona boli laja vipi la, na wewe uko katika timu hiyo, hata kama ni star wa aina gani, toka katika timu hiyo. Timu ya ushirikina toka, toka, sababu ni shirki. Na wengine leo wanaenda kwa walimu wa falaki, walimu wa falaki wanaojua kucheza mim na jim na swad, mfunge mkojo, shin na dal na nun, mtie wazimu. Vitabu vya Kiarabu hivyo, lakini ndani yake ni shirki tupu, elimu ya falaki na ramli. Hawa nao ndio wanaoleta shida kabisa. Allah wajalie na wao watubu, warudi katika dini. Hawataki kutubu, Allah tabaraka wa taala awakate mishipa ya shingo. Kuja kuroga watoto vijana wa Kiislamu leo. Kijana hafanyi lolote, washamfanyia. Kijana haanzi biashara tayari. Kijana hata Honda pikipiki si lake, ampe wa pikipiki jiona apeleka 300 na yeye pia rogwa apinduke na pikipiki. Twaishi vipi sisi? Twaishi namna gani jamaa? Leo kijana aenda zake Arabuni, baba kijana wa ndugu yako akuita baba mkubwa au baba mdogo, hakuambii. Ukiuliza Hamisi yuko wapi, Selemani yuko wapi, Muhamadi yuko wapi? Amba sasa ni mwezi mzima ameenda Arabuni. Mbona hakuniaga? Akuage na kusikia yeye ni mshirikina shirikina, akuage nini sasa? Ili umroge vizuri, ili umrushie vitu. Ndiyo vijana huhepa tu. Mzee aka mimi babake mbona nilimkosea nini yule mtoto kuniaga haniaga. Watoto wa kike, ingawa sisi hatushajiishi watoto wa kike kwenda nje kufanya kazi, si katika maadili ya Kiislamu, lakini okay, wanaenda. Wewe unashtukia, mbona mimi simuoni Amina? Amina wajua nimemwita mamangu. Alienda safari, hayuko. Safari wapi? Nairobi. Adanganywa na mamake, kumbe yeye ameenda Qatar.
Ameenda Saudia. Kwa nini? Hajua huyu mzee ni jichawi hili. Tukienda kumwambia huyu mtoto asafiri, hata ndege yaweza kupinduka, wakafa waliomo na wasiokuwemo, sio? Na mtoto amerudi kule alikokuwa akifanya, amerudi amelande hapa na ndege. Wewe hutomuona, ashamaliza wiki ndio amuona. Ulirudi lini? Ah, niko kitambo. Utarudi lini? Ah, sirudi safari hii. Kumbe kesho yuwaenda. Akwambia siendi, basi tosha. Ukiuliza baada ya siku tatu, bwana simuoni Fatuma. Fatima amerudi. Nini? Watoto hucha huogopa. Ni kweli au si kweli? Jamaa, tujirekebishe, tujirekebishe. Ingawa tuaja msikitini, lakini Suratu Yusuf yasema wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Wengi wanamwamini Allah, utaona waja msikitini wavaa kofia, lakini bado washirikina. Saa nyingine wengine ndio hujaza swafu ya kwanza, lakini ikifika usiku hizi kofia huruka zikabadilika, zikawa paper bag, zikawa mifuko, mara ukiifuata mfuko, mara shakuwa paka kofia, na zinakaa katika swafu ya kwanza. Twaenda wapi sisi? Twaenda wapi jamaa? Lidhalika hili somo jamaa twaliona kama kawaida, lakini sio kawaida, sio kawaida. Mpaka mishehe mikubwa wameanguka katika somo hili, ambao ni watu wa kutegemewa, lakini bado wana vitu vitu. Siku moja nakumbuka mmoja katika ndege yataka kuondoka, lakini mwanawe pale Jidda, mwanawe amekwenda kuangalia sijui nini, amechelewa, ndege yataka kuruka pale pale. Bwana mtu tena jishehe la sawa sawa katika miji yetu, siwezi kumtaja, akaanza pale pale falaki bwana, pa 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 pa, andika hii eti afunga ndege mpaka mwanawe akaja ndio akafungua ndege ikaenda. Huyo ni mtu huyo, na anatoka umra. Atoka wapi? Atoka umra. Umra gani sasa? Atoka umra huyu? Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu akifa na hili somo hajaliweka hapo, basi amesumbuka bure mwezi wa Ramadhani, Ramadhani nyingi maskini. Amesumbuka bure kuswala alfajiri na baridi na isha na giza. Amesumbuka kwenda Maka na Madina, ameharibu resources zake, pesa bure. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye tauhidi ameiacha. Na hii tauhidi ndugu zangu, mashehe wakianza kuzungumza, shehe yoyote atapigwa vita sana. Zungumza mambo mengine basi tapendwa, mashaallah, ushehe atufundisha uchumi bwana. Vipi Waislamu, wajua Waislamu tuko nyuma katika uchumi bwana. Vipi bwana, zungumza siasa bwana. Lakini ukianza tu, Nuhu alipitia cha mtema kuni mpaka akatengeza jahazi kwa sababu ya somo hili. Ibrahim alipitia cha mtema kuni mpaka watu wakakusanya kuni wakamtumbukiza motoni. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya somo hili. Ibrahim. Musa alipitia kwa mtema kuni na Firauni. Nini swala? Si swala. Zaka? Kama swala na zaka Firauni angesema basi Musa. Mpaka Firauni akaambukizwa, kaangamizwa baada ya kuambukizwa ushirikina. Na njoo kwa Isa ibn Maryam mpaka akataka kuuawa. Allah tabaraka wa taala ndiye akampeleka. Kwa sababu ya nini Isa? Somo hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio usiseme wa idh yamkuru alladhina kafaru wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, makafiri wa Maka wataka kumuua, kufanyaje? Somo hili. Maimamu wote wanne, Abu Hanifa ndani ya jela, somo hili. Imamu Malik mpaka mikono ikawa imeparalyze, hawezi kuinua mikono, somo hili. Imamu Ahmad akifunguliwa jela miaka karibu 40 na hata kuoa alioa kuchelewa ndani ya jela, somo hili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amekufa ndani ya jela, somo hili. Amekufa ndani ya jela kwa ajili ya nini? Tauhidi, sio mambo ya swala na zaka na mwezi na kufunga. Somo hili Ibn Taymiyyah amekufa kwa ajili ya somo hili. Maimamu wote. Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab alipokuja katika karne ya 12 sasa, Aliteseka, akawindwa, akataka kuuawa, mpaka serikali ya tauhidi Saudi Arabia ikasimama. Yule mfalme sasa akasema, mimi nitakuhami sasa. Ndio Muhammad ibn Abdul Wahhab akapata nusra kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Alipopata nusra ndio akaweza kuandika vitabu hivi. Hii nuru ya tauhidi tunayoiona baada ya taufiki ya Allah ni bidii ya bwana huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ndiyo matunda baadaye yakaja, akaja Abdulaziz bin Baz, akaja Ibn Uthaymin, akaja kina Albani, akaja kina Muqbil, akaja kina Fauzani leo na wengine, na huku akaja mashekhe kina Muhammad Sharif Famau, kina Sheikh Nasr Hamis, akina Sheikh Ahmad Muhammad Musallam, akina Sheikh Al-Amin Mazrui, akina Sheikh Muhammad Ibn Umar Washela kule Al-Amudi. Alhamdulillah, ndio tukaona sasa hii tauhid. Hawa wote ni matunda ya nani? Ya dawa ya huyu bwana ambaye amekuja kuuleta Uislamu upya na tauhid kwamba isimame kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, somo hili ni ndefu na ni somo si kwamba watu hata mashekhe sisi ambao ni wanafunzi sisi kila siku twasoma ndo tunaona mapya mapya na tuona maajabu ya tauhid na kuona ushirikina namna unavyoendelea. Angalia mtu tu, Sheikh bana, tupe baraka zako bana, inshallah bana, tupe baraka zako. Wewe una baraka Sheikh? Mtume sasa, albarakatu min Allah, baraka yatoka kwa nani? Itakuwa iye mwambie mtu tupe baraka zako bwana, tupe baraka zako. Ana baraka? Kama Allah amejalia baraka ndani, muombe Allah akupe baraka kama, lakini tupe baraka, mtu asema la, albarakatu min Allah, baraka kutoka kwa nani? Kwa hivyo mambo mengi katika tauhid huwa watu hatujui, lakini yatakiwa tuelewe tauhidi ni kitu gani. Nasimama hapa na nashukuru kwanza wasimamizi wa msikiti, mzee wetu Imam ambaye walilahi alhamdu, kila tukija tukimwona hayuko wasema leo vipi bwana, Allah mzidishie umri na mpe na afya, aendelee kutuhudumia. Kwa hakika ni jambo kubwa, jambo kubwa. Akikuachia wiki moja kuswalisha hapa, basi utakosa alfajiri nyingi sana, utakosa na dhuhuri nyingi, lakini mashallah mvua yanyesha yuko na Bwana Muhammad Mwahina na yeye habaki nyuma, mashallah, saa zote tuko naye, nao wazee ambao tuko nao hapa alhamdulillah. Na juu yetu kabisa shekhe wetu Sheikh Ali Bahero, Allah tabaraka wa taala muhifadhi bwana huyu Sheikh Bahero. Kwa hakika kazi yake ni kubwa sana, na neema haijulikaniwi mpaka ifanye nini, iondoke, mpaka iondoke. Ikiondoka ndio kumbe yule Bahero pale Bakarani alikuwa na faida. Sasa hii twaona kawaida, twaona kawaida, lakini msaada mkubwa wa Sheikh Bahero ambao mashallah Bakarani ya ng'ara, tarawih, siyam, darasa hizi alhamdulillah. Misikiti mwingine ukienda hupati idadi kama hivi. Kama hapa kuna kupungua kidogo, misikiti mingine hupungua sana. Hapa alhamdulillah twashukuru. Kwa hivyo nawatakia kila la kheri. Allah kwanza atakabal ibada zote ambazo tutazifanya katika mwezi wa Ramadhan, na Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kukubaliwa saumu na qiyam na tilawatul Quran na sadakati ya rabbal alamin. Na kila aliye na matatizo Allah tabaraka wa taala muondoshee matatizo yake. Kule ambaye mambo yake yamefunga, kila akijaribu hakuna njia, Allah tabaraka wa taala mfungulie ya rabbal alamin, njia zifunguke ziwe wazi ya rabbal alamin. Allah tabaraka wa taala, wagonjwa walioko majumbani Allah waponye, na wagonjwa walioko hospitalini Allah awaponye, wape tiba, na wale waliokwenda nje ya nchi kwa sababu ya kutafuta matibabu Allah tabaraka wa taala waponye ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina ummahatina minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Kulla amin wa antum bikhair. Idi ya furaha inshallah.